Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya doria misako operation kwa kipindi cha mwezi Juni 2024 kama ifuatavyo. Ilikuwa ni kupatikana kwa dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroin mnamo tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 4 usiku katika stendi kuu ya mabasi Tunduru iliyoko kijiji na kata ya Extended tarafa ya Mlingoti wilaya ya Tunduru, tulifanikiwa kumkamata Shakira Yusuf Jumaa Mziwanda, miaka 28, kabila lake ni Myao, mkazi wa kijiji cha Nakayaya wilaya ya Tunduru, akiwa na dawa za kiwandani aina ya dawa za kulevya za kiwandani aina ya heroini zenye uzito wa gramu 5.46 zikiwa zimehifadhiwa katika mfuko wa kifungashio na kuzungusha tepu ya nailoni rangi nyeupe iliyoshikilia risiti ya mzigo baada ya kupokea kutoka Dar es Salaam. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika juu ya kutambua mtandao wao wote unaohusika na biashara hiyo haramu ya madawa ya kulevya. Aidha, tumepata vile vile mafanikio ya kupatikana na nyara za serikali. Ni kwamba tarehe 21 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 5 usiku katika kitongoji cha Lihomela kijiji cha Namabengo wilaya ya Namtumbo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliotambulika kwa majina ya Kalistus Zakaria Wela miaka 43, mkulima na mkazi wa Namabengo, na Stephen John Ruaga aka Paroko miaka 24, mkazi wa Mbinga, wakiwa na jino moja la tembo lenye thamani ya shilingi milioni 50 wakiwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi na kuficha ndani ya chumba anachoishi Kalistus Zakaria Wela. Watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, kuna kosa la kupokea tunalo tukio hapa la kupokea pikipiki zipatazo 20. Napenda kuwajulisha kuwa katika kuhakikisha huduma nzuri zinaendeshwa kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jeshi la Polisi Tanzania limetoa pikipiki mpya 20 aina ya TVS ambazo zitaenda kuongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa polisi kata katika kuzifikia jamii kwa haraka, sambamba na kutoa msaada wa kutatua changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawakabili wananchi hao wa kata. Hii inatufanya sasa polisi kata kuhakikisha kwamba tunawapa usafiri kwa kadri inavyowezekana. Hizi 20 ni mwanzo tu, bado zinakuja zingine. Pikipiki hizi zitagaiwa leo kwa wakuu wa himaya, wakuu wa wilaya za Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa, na ndio maana leo unaona tuna maOCD hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Jina naitwa SSP William Mafupa, ni OCD wilaya ya Mbinga. Kwanza kabisa mimi naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kupata hizi pikipiki. Lakini hizi pikipiki zitasaidia sana kwa ajili ya askari wetu wale wa polisi kata kufika yale maeneo ambayo hayafikiki. Lakini pia itasaidia kufika yale maeneo kwa wakati na kufanya shughuli za kuelimisha jamii kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye swala la uchaguzi.
Kwa ajili ya wananchi wajue haki pia za mpiga kura. Lakini pia kipindi hiki ambacho ni cha mpito kwenye hili kundi la watu wale maalum ambao ni wenzetu wale maarubino, ambao watu ambao sio waaminifu wanawadhuru na kuwakata viungo vyao. Pia itasaidia kutoa elimu ili wananchi wasijichukulie zile imani potofu za kishirikina. Lakini pia hizi pikipiki zitatusaidia kuendelea kutoa elimu maeneo yote ambayo yapo kwenye kata ambazo zinatuzunguka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.